Naam, katika ulimwengu wa sasa kuna changamoto kubwa ambayo inawapata kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia neema ya utajiri. Wanaume wengi ambao wenye neema ya utajiri wanaziniwa sana wake zao, na wanawake zao wanatoka sana katika ndoa zao, na wanaume hao wanakufa kwa presha, wanakufa kwa kisukari, hali ambayo imesababishwa na maumivu katika maisha nini, maisha hayo ya ndoa. Sasa tutizame ni wapi wamefeli hao matajiri. Leo hii tunakuta mwanamke ameolewa na tajiri, lakini ukimkuta peke yake analia, anasema lau mimi ningejua bora ningeolewa na msukuma mkokoteni. Unakuta mwanamke hakuna kitu ambacho amekosa katika nyumba yake, anakula vizuri, anakunywa vizuri, analala pazuri, lakini unajikuta anatoka kwenye maisha ya ndoa, kwenye ndoa yake anaenda kutembea na mwanaume wa kando. Hili ni janga ambalo limewakuta wengi katika wale ambao wamemiliki mali. Sasa ni wapi wanafeli? Basi katika grupu letu hili au katika chaneli yetu hii la Baitul Tauba, basi kwa kuwa ni kisiwa cha kutubia, kwa kuwa ni kisiwa cha khairati, basi tutajifunza mengi ili tuweze kunusuru sehemu ya maisha yetu. Na tumai kwamba usiangalie kwamba video hii haina umaridadi, hapana. Wewe angalia elimu ambayo inakufikia ni elimu ya namna gani, na laiti ukishikilia na laiti ukizingatia, utaitengeneza ndoa yako na itazidi kuwa na furaha na utaishi kwa amani, hali ya kuwa mkiwa mnacheka na kutabasamu siku zote katika maisha yako wewe pamoja na mke wako. Wanaume ni wapi ambapo wanafeli hawa ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia sehemu ya maisha yaliyokuwa ni mazuri, alafu wanawake wakawa wanatoka katika ndoa zao? Sehemu aliyofeli ni kutokana na maneno ya Allah tabaraka wa taala alipozungumza kunako tambihati kuhusiana na neema. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu anapopewa neema na Allah tabaraka wa taala, basi anakiri katika nafsi yake kwamba kwa hakika Allah tabaraka wa taala amenikirimisha neema hizi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Lakini lau Allah tabaraka wa taala akamnyang'anya ile neema, mfano mtu alikuwa na watoto, Allah akawafisha watu wote, wale watoto walikuwa wanaenda skuli wakadondoka wakafa wote, basi hao mwanadamu alikuwa na macho mawili, Allah akayapofua akawa ni kipofu. Mtu alikuwa ni mzima anaenda uani peke yake, Allah akampa mtihani akapoza mwili wake wote, akawa ananyanyuliwa, akawa ni mtu ambaye mwili yani ameugua kiasi ambacho ameshajikatia tamaa mpaka natamani afe. Basi hapa ndiyo anakumbuka kwamba lau mimi ningejua mimi, lau mimi ningekuwa hivi, bora ningekuwa na swali, lau Allah angenipa macho mimi ningekuwa nasoma Qur'ani. Mwanadamu yuko hivi, anamkumbuka Allah tabaraka wa taala wakati wa matatizo, lakini wakati wa neema, wakati wa furaha hamkumbuki Allah tabaraka wa taala. Ndio maana unaweza kumkuta tajiri kajenga ghorofa 5, lakini hajawahi kununua mfuko wa simenti hata mmoja, hajawahi kumlisha yatima wala maskini hata kitumbua kimoja. Huu ni mtihani hasa, Allah huwa anawashika sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tuende kwenye lengo letu kwamba sehemu gani ambapo hawa matajiri wanaferi sana, kiasi ambacho imekuwa ni sababu ya wake zao kutoka kwenye maisha ya ndoa, kutoka kwenye ndoa zao na kwenda kutafuta furaha kwenye wanaume wa kando. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala alisema alhaakumut takathur, kumewashughulisha watu kunako kutafuta mali, hata zurtumul maqabir, mpaka wanaingia katika maisha kaburi yao wanazikwa, hali ya kuwa lengo la wao kuja katika hii dunia wakiwa wamelipuza, wanaingia mpaka katika maisha kaburi, hali ya kuwa akili yote yao ni kutafuta mali, nile nilale, nifanye nini, maisha yawe mazuri, ili mtu tu apate sifa kwamba ana kipato kilichokuwa ni kizuri. Sasa unakuta mwanaume kwamba watuhibuna almala hubban jamma, wanapenda mali kwa wingi sana kiasi ambacho mpaka wanasahau zile nafasi za wake zao katika majumba yao. Mwanamke anapenda maneno matamu, aambiwe kwamba mwanamke anapenda kwamba yale maneno ya mwanamume yanayotoka katika kinywa chake yaende kuchokonoa nyonga za mwanamke, kwamba kwa hakika wewe, nikikuona huwa najihisi kana kwamba sintoweza kufa bali nitaishi milele. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana katika maisha yangu, si sura, si macho, si midomo. Kila napokutazama huwa najihisi kana kwamba Kuna malaika mzuri ambaye amesimama mbele yangu. Kikweli nakupenda sana mke wangu, wewe ni tulizo la moyo wangu, wewe ni sehemu ya mboni zangu. Bila wewe sipati chochote wala sipati ladha ya maisha yangu katika hii dunia. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana melovu wangu, nakupenda sana. Ukitaka ita mamichicha maturubai ni wewe, lakini hebu jitahidi kuleta zile wahenga wanasema swaga, swaga za kumpekecha nani? Za kumpekecha mwanamke. Hapo ndo mwanamke anapopenda sana. Mwanamke anapenda bembelezwa, apewe maneno mazuri sana. Huba wangu, lazizi wangu, chokleti wangu, bila wewe mimi siwezi kupata ladha ya maisha katika hii dunia. Bila wewe mimi siwezi kupata ladha ya usingizi katika hii dunia. Na wewe umenifanya niwaone wanawake wote kama dada zangu katika hii dunia. Sipati hisia na mwanamke yeyote. Umeniloga sana. Sijui ni uchawi wa Sumbawanga, sijui ni wa Kigoma, sijui ni wa Kibondo. Da, hakika umenimaliza mama. Zungumza maneno yawe mengi sana, mchokonoe, mpe muda. Sasa mwanamke anayapenda haya maneno, lakini kwa tajiri hayapati. Tajiri yuko bize na pesa, akifika nyumbani amekoroma, akifika nyumbani ni kulalamika, mbona watoto hawajaenda shule, mbona hawajasoma homework, mbona hawajaenda tuition, ni kufoka sana. Huu mwanamke haulizwi kwamba umeshindaje mke wangu, unaendeleaje, vipi afya yako? Mwanamke ndo anahitajika abembelezwe, sio kufokewa. Mwanamke afokewage hata siku moja. Sasa wanaume watajiri ni mabingwa, matajiri ni mabingwa kufokea wanawake, ni mabingwa wa kuwapiga wanawake. Lakini sikiliza sasa, unamtesa mwanamke wako, humpi maneno matamu, bali unamfokea, unamuona kana kwamba hana thamani eti kwa sababu wewe una pesa. Leo hii anaenda kwenye duka la mchele, hata kama atakuwa amevaa vizuri, anafika kwenye duka la mchele, kwanza yule anayeuza duka anashtuka, subhanallah, Allahu akbar. Yule mwanamke atashangaa, ni nini kaka? Ah, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Dada, samahani, umeolewa? Ndio. Ah, hakika mume wako unahitajika mshukuru sana Allah. Lau mimi ningekuwa nimepata nafasi ya kumiliki mwanamke mzuri kama wewe, nadhani hata ningekuwa mzembe kwenye kutafuta pesa. Mara zote ningependa nikuone dada, una macho mazuri, sijawahi kuona dada yangu. Dada, kubwa zaidi unanimaliza kabisa, una sauti nzuri, sijawahi kusikia katika maisha yangu. Naomba unisamee dada yangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Da, kwa umbile lako mimi na imani Mola wetu alikupendelea wewe. Sijawahi kuona mwanamke aliyopendelewa na Mola wetu kama wewe ulivyopendelewa. Utanisamehe tu, ila tu niseme kama kupenda mke wa mtu ni dhambi, basi mimi ngoja nisipende. Kama nimekushushia heshima, naomba unisamehe. Kiukweli nakupenda sana. Afu anatulia, hazungumzi mambo mengi, kesho tena atarudi. Subhanallah, mbona umebadilika? Mbona kila siku unazidi kuwa mrembo? Hivi kwa siku mume wako anakusifia mara ngapi? Sasa angalia maneno ambayo huwa yanawachanganya wanawake. Kuna maneno kwenye ndoa yanawachanganya wanawake hatari sana. Hata kama mwanamke atakuwa ni bilionea, lakini atakapoyasikia hayo maneno, kwa nani? Kwa mume wake. Sasa basi atapata ladha sana. Lakini akiyakosa hayo maneno kwa mume wake, akayasikia kwa kijana wa kando, kaka yangu utaibiwa mke. Kaka yangu, hata kama mke wako unampa kila kitu, ataibiwa. Haya maneno ni hatari mno, yanaenda kuchokonoa na kupekecha hisia za mwanamke. Ndio maana tunasema ni medali za kushika furaha ya ndoa, ni medali za kumfanya mwanamke aimalike na kuridhika na ndoa yako. Lakini akiyakosa hayo mwanamke, akiyakosa, akikutana na vijana wa mjini hutompata mke wako. Ni mambo gani hayo? Ni mambo gani hayo? Natamani, najua unatamani uyafahamu sana. Najua huenda una elimu kubwa, lakini haya huenda huyafahamu. Huenda huyafahamu. Sasa mimi nikuombe kitu, nikuombe tu kwamba tunayafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah tabaraka wa taala. Tunatoa elimu hii kama sehemu ya sadaka. Mimi nikuombe kwamba subscribe channel yetu hii. Utakapo subscribe hiyo, basi najua kwamba utakuwa umenifanyia jambo lililo nzuri. Bonyeza tu hicho kialama cha kengele hapo, utakuwa umepiga mwingi. Subscribe hapo. Kiingereza ni kigumu sana, lakini hatuna ujanja, tunatembea hivyo ili tupate faida katika maisha. Kwa hiyo subscribe hapo channel yetu kwa kubonyeza hicho kialama cha kengele hapo, utakuwa umenisupport sana. Kama una ushauri wako, alhamdu, unataka uninasi kwa jambo lolote, au unataka ufahamu faida nyingi sana, unataka kuuliza Masaili ya ndoa, unataka kuuliza kuhusiana ni nini, ni vipi, una jambo lolote lile unataka kushare na mimi, basi nikuombe tu nitafute kwa namba za simu 0622 000 448, 0622 000 448. Hayo mambo ambayo nimeyamaliza hapo, ambayo usipokaa makini mwanamke wako utamkosa, basi zidi kufuatilia chaneli yetu hii, kuwa nasi, utayafahamu mengi na elimu hiyo utaipata. Na wapendeni sana ukweli, na wapendeni sana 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 sana, na waombea Mungu azidi kuwabariki, awabariki sana na tubariki sote, na wabariki wazazi wetu, atufungulie riziki na atuponye maradhi ambayo yanatusumbua. Karibuni sana katika jiji letu la Mwanza. Allah wabariki, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, fi amani lahil karim.